Hakuna kitu mbaya kama tamaa. Hii tamaa ilifanya Judas Iscariot amsaliti Yesu kwa sababu ya 30 bob peke yake. Tamaa itafanya wachiswe kazi bure. So wachana na tamaa, tamaa itafanya uende jela. Nimeona jamaa aliajiriwa kwa kampuni ya kutengeneza vyuma akiwa kama guard ama security pale. Tamaa imemfanya amepanga njama ya kuuza vyuma pale akiungana na wakora kule nje. Unapeleka kotini kila siku, kazi umeachishwa, unarudi kuhangaika na familia na watoto kule nyumbani. So tuachane na tamaa, tamaa ni mbaya, tamaa itafanya uhangaike. Umesaidiwa mzuri, umepata kazi, lakini tamaa inafanya urudi pale kijiji. Unarudi kwa kazi ngumu kwa sababu ya tamaa. Unaachishwa kazi, unapigwa fine, unaanza kurandaranda kwa kijiji. Hauna chochote sasa. Wachana na tamaa, heri ukule kidogo na ukule kila siku na utabarikiwa. Utabarikiwa. Wachana na tamaa.